Katika awamu yetu ya pili ya habari za magharibi jioni, ambapo ni awamu ya mahojiano, ambapo hii leo mie nimepata fursa ya kumhoji meneja mkuu wa kampuni ya Mavuno Julius Nyabicha. Lakini mtazamaji, kumbuka taarifa hizi zinakuja moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook ambao ni TV Magharibi na hata channel yetu ya YouTube ambayo ni TV Magharibi. Na moja kwa moja wacha tupate mahojiano yetu hii leo. Julius, karibu sana katika studio za Runinga Magharibi.
Asante, nashukuru sana.
Asante sana. Na moja kwa moja watazamaji wangependa kujua mengi tu zaidi kuhusiana na mbolea ya Mavuno. Wengi wamesikia, lakini hii leo wanakutazama na wangependa kujua tu mengi zaidi. Labda tukianza kwa kifupi tu, utakuwa unatuelezea tu labda kwa dakika moja ama mbili, tuelezee tu kwa kifupi kuhusiana na kampuni ya mbolea ya Mavuno.
Kampuni ya mbolea ya Mavuno au mbolea ya Mavuno ni mbolea ambayo inayozalishwa na kampuni ambayo inaitwa Maisha Minerals and Fertilizers Limited. Hii ni kampuni ambayo iko chini ya makampuni ya vikundi vya makampuni, kikundi kile kikubwa ambacho kinaitwa Devki Group of Companies, ambayo inazalisha Maisha ya mabati, inazalisha simiti ya Simba na Rhino pia, na pia inazalisha minerals ambazo tunatumia katika viwanda tofauti tofauti.
Devki.
Na vile vile ni kampuni ambayo inajulikana sana kwa uzalishaji wa chuma, Devki Steel. Kwa hivyo mbolea ya Mavuno ni mbolea ambayo ni mtoto kwenye kampuni ambazo ni kampuni kubwa
Kampuni ambazo zimenawiri.
ambazo zimenawiri. Na mbolea ya Mavuno lakini kwa muda mrefu ni mbolea ambayo imekuwa katika masoko ya Kenya. Na ni mbolea ambayo kwa kusema kweli ndio ilikuwa ni kampuni ya kwanza kuanza kuzalisha mbolea kulingana na utafiti ambao umefanyiwa udongo wetu wa Kenya, ile tunaita blending, yaani kuchanganya mbolea virutubisho kulingana na mahitaji ya udongo na kulingana na mahitaji ya mimea tofauti tofauti, kanda tofauti tofauti katika nchi yetu ya Kenya na pia nchi jirani.
Umeongea tu juu ya kampuni ya Mavuno na umeongelea juu ya mambo mengi ambayo kampuni inafanya mbali na mbolea. Labda tu tukirejea nyuma kuhusiana tu na mbolea, tuelezee tu aina tofauti ya mbolea ambayo mnatoa. Unajua saa zingine wanasema kuna ile mbolea ya upanzi, mbolea wakati wote. Labda tutuelezee tu aina tofauti ya mbolea ambayo Mavuno inajishughulisha nayo.
Kwa kifupi ni kwamba sisi wataalamu katika hii taaluma ya kilimo na taaluma ya uzalishaji wa mbolea, mbolea sio mbolea, lakini mbolea ni virutubisho ambavyo vinapatikana kwenye mbolea. Ukiangalia mfuko wa mbolea utaona una maandishi pale nje NPK, nitrogen, phosphorus na potassium. Kulingana na asilimia tofauti tofauti za vile virutubisho kwenye mbolea, sasa ndio tunasema ni mbolea. Kwa mfano katika kampuni yetu ya Mavuno tuna mbolea ya kupandia ambayo tunaita Mavuno Planting 10-26-10 ambayo inaweza ikatumika kwenye mimea tofauti tofauti kama mazao, kama mimea ya mahindi, inaweza kutumia kwenye ngano, kwenye shairi yaani bali, na vile vile inaweza ikatumia kwenye mboga mboga na matunda. Na pia baada ya, kwa mfano zao la mahindi, baada ya kupanda ni lazima ukuzie, top dressing. Na pia tuna mbolea unapandia.
Unapandia, unakuzia.
Kitaalamu ni kwamba mkulima anapofanya kilimo chake anapanda yale mahindi yakiota, germination, yakiota, yakikua mpaka kati ya goti na paja, yaani mahindi yako kwenye kimo cha goti na paja hapa hapa juu, mkulima anastahili kukuzia, yaani kutop dress. Sasa Mavuno, kuna mbolea ya Mavuno inaitwa Mavuno Top Dressing ambayo asilimia yake ya nitrogen ni 26. Lakini kuna wakulima wengine ambao huwa huenda wakataka kukuzia mara mbili. Kwa hivyo yale mahindi yakifika kimo cha mabega kabla hayajatoa mbelewele, yani kabla hayajatoa yale maua, yule mkulima anastahili sasa kukuzia kwa mara ya pili. Sasa kwa hivyo nimesema kwamba nimetaja kuna mbolea ya Mavuno ya kupandia na kuna mbolea ya Mavuno ya kukuzia ya top dressing. Lakini vile vile sisi tunaelewa kwamba nchi yetu ya Kenya kuna wakulima tofauti tofauti. Kuna wakulima wa mahindi, kuna wakulima wa kahawa na pia mimea tofauti.
Mimea tofauti.
Kwa hivyo tuna mavuno ya kahawa pia, tuna mavuno ya chai ambayo ni maarufu sana. Leo hii nimetoka katika kaunti ya Nandi na tumekuwa tukifanya maonyesho na mashamba darasa na wakulima pale ili waone kwamba mbolea ya Mavuno ya chai inafanya kazi namna gani. Wiki iliyopita nilikuwa kwenye kaunti ya Kericho, nimefanya vile. Jana nimetembelea ADC, Agricultural Development Corporation, wametumia mbolea yetu ya Mavuno na imefanya vizuri sana kwenye zao la mahindi. Na vile vile tumezalisha mbolea ya miwa.
Wakulima wetu wa magharibi mwa Kenya tunaelewa kwamba ni wakulima wa miwa, wanapanda sana miwa na wanategemea sana miwa kama kipato chao cha kila mwaka. Kwa hivyo sisi tumetafiti na tumetengeneza mbolea ya miwa ambayo kwa kweli itawatoa katika sehemu moja na kuwavusha ile daraja ya umasikini na kuwapeleka kwenye daraja la pili.
Umeongelea tu juu ya mbolea, aina tofauti ya mbolea. Ina maana kuwa nikiwa kaunti ya Bungoma nitakuwa natumia mbolea tofauti kaunti ya Bungoma, kaunti ya Busia natumia mbolea tofauti, Kericho vile ulikuwa unatumia mbolea tofauti, ama mbolea ya Mavuno inatumika tu katika hizi kaunti zote kwa sababu udongo labda inakubalika tu kwa hizo udongo zote?
Kile tunachokifanya sisi kama kampuni ni kwamba tunatoa sampuli kwenye udongo katika kaunti tofauti tofauti. Tukiangalia kwa mfano udongo wa kaunti ya Bungoma, tukaangalia udongo wa kaunti ya Nyeri, tukalinganisha, tukaona kwamba tukijumulisha kwenye mbolea zetu virutubisho labda nitrogen, phosphorus na potassium katika viwango fulani, hii mbolea yetu inaweza ikafanya kazi katika kaunti ya Kakamega, kaunti ya Bungoma na vile vile kaunti ya Nyeri na kwa mfano kwa jumla kaunti zote Kenya. Kwa hivyo tunafanya ile tunaita average. Kwa hivyo tunaona kwamba tukitengeneza mbolea kwa mfano kwa kaunti tu ya Bungoma, wengi halafu tutengeneze mbolea kwa kaunti tu ya Nyeri, itakuwa ni mzigo mkubwa na itakuwa ni gharama kwa wakulima. Kwa hivyo ili kushusha ile gharama, tunahakikisha kwamba virutubisho vyote ambavyo vinahitajika kwenye kaunti ya Kakamega na kaunti ya Nyeri na kaunti zote za Kenya tumejumulisha katika ile mbolea. Sasa ikawa ni mbolea ya wastani ambayo inaweza ikatumika kwote, lakini huwezi ukatumia mbolea ya majani chai kwenye zao la mahindi kwa sababu mahitaji ya mbolea ya majani chai ni tofauti na mahitaji ya zao la mahindi kwa mfano. Huwezi ukachukua mbolea ya viazi mviringo ukaenda kutumia kwa majani chai. Kwa hivyo ndio sababu tunawaelezea wakulima hata anapoenda kununua mbolea dukani katika duka la pembejeo ya kilimo, aulizie kwamba mimi natafuta mbolea ya Mavuno, lakini mbolea ninayoitafuta sio ya kupandia kwa sababu tayari nishapanda. Natafuta mbolea kwa mfano ya kukuzia, ya kutop dress, ili aweze kupata lazima useme.
Lazima useme.
Kwa hivyo mavuno sio mavuno tu, kuna mavuno tofauti tofauti. Kuna mavuno ya mpunga, yaani mpunga kwa Wakenya wengi hawaelewi ni mchele.
Mchele.
Yaani mchele ukiwa shambani tunaita mpunga.
Wengi wanaelewa mchele.
Mchele ukiwa sokoni tunaita mchele sasa. Lakini mchele ule ule ukiwa mezani umepikwa tunaita wali. Kwa hivyo mbolea ya mpunga pia tumetengeneza, tumezalisha mbolea nzuri na tumeanza utafiti na taasisi ya utafiti ya Ahero. Tumeanza utafiti na taasisi ya utafiti ya MIAD ambayo inapatikana maeneo ya Mwea.
Ina maana kuwa nikienda dukani kununua mbolea, lazima niseme nataka mbolea, lakini mbolea ni ya mumea fulani, ndiposa niweze kupatiwa ile mbolea sawa.
Mmea fulani. Ndio, unasema nataka mbolea ya Mavuno, lakini nataka mbolea ya Mavuno ama naenda kuitumia kwenye zao la majani chai. Au useme nataka mbolea ya Mavuno lakini naenda kutumia kwenye zao la kahawa. Sasa unaweza ukauziwa mbolea ambayo inafaa. Lakini ukisema tu mavuno, kuna mavuno aina nyingi. Ndio.
Haya, mbolea sasa inapatikana kwa viwango vipi? Unajua kuna wale wakulima wadogo ambao wameanza na kuna wale wakulima ambao tayari wamenawiri, wako sawa. Labda mnauza mbolea zenyu kwa viwango vipi ili muweze kushughulikia wakulima wote?
Utafiti wetu sisi kama kampuni ya kuzalisha mbolea ya Mavuno tunaangazia mambo matatu. Kwanza, tunamhudumia mkulima gani? Kwa sababu tunaelewa kuna wakulima wadogo, kuna wakulima wa wastani, wakati, na vile vile kuna wakulima wakubwa. Kwa hivyo sisi tumetengeneza mbolea yetu kwenye viwango vyote. Mbolea inapatikana kwenye viwango vya kilo 1, kilo 10, kilo 25 na vile vile kilo 50, ili tuweze kuwahudumia wakulima wote wetu. Kuna kama ni mkulima mdogo, wakati na pia wakulima wakubwa. Na pia kile ambacho tunaangazia sana tunapofanya utafiti wa mbolea, tunaangalia gharama, ili tusije tukawa na mbolea nzuri lakini mkulima aweze akamudu ile gharama. Kwa hivyo tunazalisha mbolea ambayo mkulima anaweza akamudu gharama yake. Kitu cha tatu ambacho tunakiangazia sana sisi kama wataalamu wa kuzalisha mbolea ni kuhakikisha kwamba ile mbolea inakuwa manufaa kwa mkulima, productivity. Inaweza ikazaa, na ndio sababu sisi katika Mavuno tunasema vuna zaidi na Mavuno.
Tunahakikisha kwamba mbolea zetu zinaongeza mapato kwa sio chini ya 30%. Na kwa hivyo sisi tunaangazia vitu vitatu. Viwango vya mkulima, ni mkulima gani tunataka tumhudumia, anaweza akamudu ile gharama ya mbolea, na vile vile ile mbolea itakuwa na manufaa gani kwa yule mkulima.
Hivyo basi inamaanisha kuwa nyinyi hambagui, wakulima wote wako sawa. Kuna yule mkulima ambaye labda alikuwa anatumia mbolea kwa shamba lake, ni mbolea tofauti sana ambayo sio Mavuno, lakini akaja akasikia juu ya Mavuno na akaona labda mimi nilikuwa natumia mbolea nyingine na natumia Mavuno. Hivyo basi mimi nataka sasa kuacha kutumia mbolea hii nyingine ambayo natumia na nataka kutumia mbolea ya Mavuno. Je, mkulima kama huyo unaweza kumshauri vipi?
Itakuwa ni jambo la busara sana. Ni mkulima ambaye atakuwa kwa sababu sisi tunachokifanya, utaalamu wa kutengeneza na kuzalisha mbolea ni utaalamu ambao unachukua muda mrefu sana, ni utaalamu ambao unagharimu hela, na sisi tunapoekeza kwenye utafiti tunataka mkulima wetu afaidike. Tunachokifanya katika Mavuno ni kwamba sisi tunaenda tunachukua udongo, tunafanyia udongo utafiti, tunaona mapungufu ya udongo, alafu sasa tunazalisha mbolea. Hatuanzi kuzalisha mbolea alafu tukaenda kuijaribu shambani. Tunachukua udongo kwanza, tunaangalia sifa za udongo, tunaona mapungufu ya udongo, tunajua ni kipi ambacho kinahitajika kwenye ule udongo. Baada ya kufanya vile sasa tunarudi sisi kama wataalamu, tunazalisha mbolea, mbolea ambayo itakidhi mahitaji ya ule udongo. Muhimu sana. Kwa hivyo mbolea ya Mavuno ni mbolea imezalishwa kulingana na hali ya udongo wa Kenya, maeneo yote ya Kenya. Na vile vile ili tuzalishe mbolea ambayo ina manufaa, huwa tunashirikiana sana na wadau wengine, kwa mfano taasisi za utafiti, KALRO, wote wale ambao wako katika mnyororo mzima wa kilimo. Serikali za kaunti huwa tunashirikiana sana. Tunafahamu kwamba wakulima wote wa Bungoma, wa Kakamega wanafahamu kwamba mbolea walizozitumia mwaka jana, mwaka huu ni mbolea za Mavuno. Trans Nzoia pia, ukienda Kitale, mahindi yamelimwa na mbolea za Mavuno kwa sababu ile mbolea ilikuwa inatolewa kwenye ruzuku. Na hizi kaunti zinataka Mavuno kwa sababu ya uchunguzi, kwa sababu ya utafiti na kwa sababu ya umakini wetu sisi Mavuno kuzalisha mbolea ambayo inakidhi mahitaji ya wakulima. Ndio.
Kuna yule mkulima ambaye pale nje labda nasema hiyo maneno ya kuchanganya mbolea. Unapata mkulima kuna mbolea yake tu kwa nyumba, lakini ameona pia mbolea Mavuno inamfurahisha na anachukua mbolea yake ile kwa nyumba, anachukua pia mbolea Mavuno, anachanganya na anasema wacha nitumie mbolea. Una ushauri gani pia kwa mkulima kama huyo?
Utaalamu wa kutengeneza mbolea ni utaalamu ambao unatuchukua sisi. Kwa mfano mimi ni mtaalamu wa kutengeneza mbolea. Mbolea nyingi ambazo za Mavuno ziko katika masoko yetu, mimi ndio nimetengeneza. Inachukua muda mrefu sana na ni lazima uangalie kwa mfano kwa kile kirutubisho ambacho kinaitwa nitrogen. Huu mmea unahitaji asilimia ngapi ukaweka pale. Kirutubisho cha pili ambacho kinaitwa phosphorus, mmea wangu utahitaji asilimia ngapi ukaweka pale. Kirutubisho cha tatu ambacho kinaitwa potassium, mmea unahitaji asilimia ngapi, na sio mmea tu, ule udongo una mapungufu kiasi gani, ili nikaweza kujumulisha pale. Kwa hivyo mkulima anapochukua mbolea hii na mbolea ile akachanganya, haitakuwa manufaa kwake, kwa sababu sisi mbolea tumeizalisha kitaalamu, na ukianza sasa kuchanganya inakuwa ni tofauti. Nikupe tu mfano. Unapoenda hospitali ukapewa dawa, ukaambiwa vidonge hivi utameza kimoja mara tatu. Sasa ukaenda hospitali nyingine ukapatiwa tofauti, ukaenda hospitali kama tano, una sasa madawa aina tano na unachanganya yote, unafikiria wewe utapona kweli?
Yaleta shida.
Kwa hivyo mimea shambani ni kama sisi binadamu. Ikiwa una mapungufu mwilini, ujisikii vizuri, unaenda kwa daktari. Daktari anakupa dawa kulingana na ugonjwa wako. Na sisi wataalamu wa mbolea tunatoa mbolea kulingana na mahitaji ya udongo na kulingana na ni mimea gani mkulima amepanda. Ndio.
Kumekuwa na mvua nyingi sana hapo awali. Wakulima walipanda na huu mwaka wakulima wengi walikuwa wanajua kweli mimi nitakuwa napata faida sana kwa mavuno, kwa mimea yangu. Hivyo basi bahati mbaya wengi hawakuwa wanaweka mbolea kwa mavuno yao, kwa mimea yao, na hivyo basi ukapata mimea mingi haijakuwa Nzuri. Labda wakati wa mvua hata ukikua, sababu mbolea nyingine unasema tukiweka wakati ya mvua vitu havikui vile vinahitajika. Labda hata wakati ukikua wakati wa masika, mbolea ya Mavuno bado inafanya kazi tu vizuri. Unaweza kuambia mkulima tumia mbolea wa Mavuno, hii italeta tofauti katika mimea yako.
Sio tu wakati wa kwanza, changamoto kubwa sio wakati wa mvua nyingi. Changamoto kubwa na mbolea ni wakati wa kiangazi. Kwa mfano mwaka huu kumekuwa na ukosefu sana wa mvua. Wiki iliyopita nilikuwa kwenye maeneo ya Meru katika pitapita zangu na kuhakikisha kwamba ile mbolea tumewauzia wakulima imekuwa manufaa kwao kiasi gani. Nilipokuwa Meru wakanielezea kwamba wale ambao walitumia mbolea ya Mavuno kwa kupanda zao la ngano, kukanyesha tu mara moja, lakini zao la ngano limefanya vizuri sana. Kwa wale ambao hawakutumia mbolea ya Mavuno hawajapata kitu.
Kulikuwa sasa na hiyo tofauti. Wa mbolea ya Mavuno walipata mazuri, wale wengine ni kama walipata hasara.
Kuna tofauti kwamba, kwa hivyo hiyo ina maana kwamba mbolea ya Mavuno hata kukiwa kuna ukosefu, kuna mapungufu ya mvua, mbolea bado inafanya mimea inakuwa na nguvu. Kwa hivyo mbolea ya Mavuno ni mbolea ambayo inaweza ikatumika kwenye wakati mvua sio nyingi, kuna ukosefu wa mvua. Lakini pia mbolea ya Mavuno hata kukiwa na mvua nyingi, kuna ile ambayo tunaita leaching, yaani unatumia mbolea, mvua inanyesha, inabeba ile mbolea yote inaenda nayo. Mbolea ya Mavuno ni mbolea ambayo inabaki pale, inaweza ikatumika kwa mmea hata kukiwa na mvua nyingi. Na ndio sababu hata tunapoitumia kwenye chai, tumekuwa na mashamba ya darasa kwenye mashamba ya majani chai. Wanatuambia kwamba ukitumia mbolea ya Mavuno manufaa yake yanaonekana kwa muda mrefu, hata kukiwa kuna mvua nyingi. Unaweza ukavuna, unaanza kuona manufaa ya Mavuno kwenye majani chai baada ya kama wiki 2. Lakini yale manufaa yanaendelea kuonekana mpaka hata zaidi ya miezi 6. Na ndio sababu tukasema kwamba mbolea ya Mavuno kuwe na mvua kusiwe na mvua, bado ni mbolea ambayo inaweza ikafanya vizuri, mimea ikanawiri shambani na mkulima akapata mazao ya kuridhisha. Ndio.
Kuna wakulima kote, labda tu ungeweza kuelezea mtazamaji mbolea ya Mavuno inapatikana sehemu gani?
Mbolea ya Mavuno kwa mfano katika hii kanda yetu ya magharibi, mbolea ya Mavuno inapatikana kote. Kwa mfano hapa Bungoma, mbolea ya Mavuno inapatikana na Rosvero. Sisi sote tunaelewa kwamba kuna duka kubwa la kuuza pembejeo za kilimo linaitwa Rosvero. Rosvero mbolea ya Mavuno inapatikana, inapatikana Ronak, inapatikana Josemo, inapatikana Bungoma Chemist pia. Hapo ni hapa Bungoma.
Bungoma, kaunti ya Bungoma.
Ukienda Kakamega tunapatikana katika County Farmers, Kakamega Farmers, pia tunapatikana kwenye Dixa. Ukienda tuseme Kitale tunapatikana Mazop, tunapatikana Itete, tunapatikana Paves, na maduka mengine ambayo yanauza pembejeo za kilimo.
Inamaanisha kaunti zote mbolea Mavuno ipo, kwa sababu
Kaunti zote mbolea ya Mavuno inapatikana. Nimetaja tu maeneo yetu ya magharibi, baadhi tu. Kwa mfano hapa Bungoma tunapatikana wapi? Ukienda Kakamega tunapatikana wapi?
Kakamega, Busia,
Busia tunapatikana wapi? Green Shop, Green Agro tunapatikana pale pia. Ukienda Kitale tunapatikana wapi? Mazopu nimesema, Itete tunapatikana, Paves tunapatikana, yale maduka makubwa ambayo unaweza ukanunua. Pia kuna wakulima wengine huwa wanauliza, sisi wakulima tunaweza tukanunua mbolea moja kwa moja kutoka kampuni ya Mavuno? Na jibu ni la. Tunataka sisi tuwauzie hawa distributors wakubwa, wasambazaji wetu wakubwa, pia wao waweze kuwauzia. Sisi kama wazalishaji hatutaki kukanyaga mirija ya watu wengine.
ukweli.
Sisi tunafanya kazi yetu ya kuzalisha. Kuna wale ambao wamejitahidi na wanafanya usambazaji, tuwaache wafanye usambazaji, na hata wale ambao tuna, kwa mfano Rosvero katika kaunti ya Kakamega, yeye mwenyewe ana wasambazaji wadogo, agro dealers, ambao wanachukua kwake wanasambaza vijijini ili kuhakikisha kwamba mbolea ya Mavuno inapatikana mpaka vijijini. Hata sisi kama kampuni, hata tungetaka kusambaza wenyewe mpaka vijijini, hatuwezi. Na ndio sababu nikaelezea kwamba hatutaki kuwazuia wengine wafanye biashara zao. Ndio sababu nikasema hatutaki kukanyaga mirija ya wengine.
Naam, Julius, asante sana. Naelezewa kuwa muda wetu unatupiga chenga, lakini kumalizia tu ningependa utuelezee tu mkulima ama kwa nini mkulima achague mbolea ya Mavuno ndiye afanyie kilimo chake.
Kwanza, mbolea ya Mavuno utafiti wake umefanyiwa hapa hapa Kenya, kutumia udongo wetu wa Kenya, kutumia na wadau pia wa utafiti Kenya. Pili, mbolea ya Mavuno inapatikana katika viwango vyote. Ukitaka gunia moja, ukitaka kilo 5, kilo 10, kilo 25, kilo 50 utaipata. Mbolea ya Mavuno bei yake ni nafuu ukilinganisha na mbolea zingine sokoni. Na mbolea ya Mavuno pia tumejumlisha mule ndani kile ambayo tunaita chokaa lime, kwa sababu udongo wetu wa Kenya utafiti unaonyesha kwamba soil acidity iko juu sana, yani tindikali katika udongo imepanda sana. Kwa hivyo ili kupunguza ile tindikali, yani soil acidity, sisi tumejumlisha calcium oxide ambayo ni lime, ambayo inapunguza yale makali ya tindikali katika udongo wetu wa Kenya. Kwa hivyo tumefanya utafiti, tumejumlisha viwango vyote, tumeitengeneza, tumeizalisha kitaalamu na tunahakikisha kwamba hii mbolea inasambazwa kote nchini, na ndio sababu nimetaja baadhi ya wale ambao distributors na wasambazaji wetu. Na mwisho, sisi kama Mavuno tunaendelea kutoa elimu. Hii ninayotoa leo sasa hivi ni elimu, sio wote wamekuja kutoa hii elimu. Kwa hivyo sisi tunatoa elimu kwenye redio, kwenye televisheni, na wakati kama huu wa corona sasa tunaogopa kwamba tuwezi kuwa na mikusanyiko ya watu wengi, tunahakikisha kwamba tunatumia mitandao yetu mingi ili kutoa elimu. Mbolea ya Mavuno tunafanya demos sana, yale mashamba darasa, ili wakulima wajionee. Usije ukamwambia na mdomo mkulima kwamba mbolea yangu ya Mavuno inafanya vizuri. Aende shambani, aangalie, ailinganishe mbolea ya Mavuno imepandiwa wapi na mbolea zingine zimepandiwa wapi, manufaa yako wapi. Kwa hivyo sisi tunamhakikishia mkulima kwamba anaweza akaitumia hii mbolea leo, lakini manufaa yataendelea kuwepo kwa sababu tunaendelea kuboresha hali ya udongo wake.
Naam, asante sana. Hata pia mimi nimepata elimu na nadhani pia mtazamaji pale nyumbani amepata elimu. Hivyo basi kwa wewe mtazamaji, wanasema wakati wote mbolea ni mavuno. Nimekuwa naye Julius Nyabicha, meneja mkuu wa kampuni ya Mavuno. Na mtazamaji, kwa mingi zaidi pia utakuwa unaweza kumpata kupitia redio yetu ambayo ni Sasa Radio kila siku ya Alhamisi saa 1 hadi saa 2 usiku, ili aweze kukufunza tu mengi zaidi kuhusiana na mavuno. Na hata hapa katika runinga ya Magharibi tutakuwa tunamkaribisha kila wakati ili aweze pia kutuelezea tu mengi zaidi kuhusiana na mbolea ya Mavuno. Namna kwa mahojiano hayo, niruhusu mie niende katika mapumziko mafupi, lakini nikirejea tutakuwa tunapata taarifa zetu za spoti.